Karibu sana, karibu sana, karibu sana katika siku nzuri kabisa ya NBC Premier League. Ni live kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, miongoni mwa mechi nzuri kabisa. Simba waki goodbye home, kwa heri nyumbani. Mchezo wa mwisho kwa Simba msimu huu wakicheza uwanja wa nyumbani. CEO wa Simba Barbara Gonzalez akifurahia jambo, anasemaje Ahmed Ali, vijana na sensa. Manjale Nkulosimbi, mwenyekiti wa UVCCM Geita, akiwa yuko hapa, na wanasimba wako wengi wakinyunyiza, wakifurahia ile staili ya Pape Ousmane Sakho, wadau wakiwa ni wengi sana katika siku hii ya leo. Mchezo muhimu wa Simba kuaga nyumbani, goodbye, mechi ya 28 kwa Simba, mechi ya mwisho nyumbani. Kikosi cha Simba leo, Serge Pascal wao wa Sultan ambaye anacheza mchezo wa mwisho, anacheza katika defense line na Kennedy Wilson Juma, lakini Gibson Mwanuka anacheza kulia leo, tofauti na ilivyo kawaida ambapo Shomari Kapombe na Israel Patrick Mwenda wamekuwa wakicheza nafasi hiyo. Na huyu ndio Serge Pascal Sultan. Wengine watatamani kujua kwa nini aliitwa Sultan na kwa nini tumekuwa tukitumia jina Sultan, nitakueleza hapo baadaye. Kikosi cha Mtibwa Sugar, Salum Kihimbwa, Mayanja Brian na Ismail Aidan Mwesa wako katika laini ya mwisho. Kule nyuma Ibrahim Ame na Oscar Masai wanacheza. Ilikuwa inaitwa ya Sultan. Nitakueleza vizuri kisa hicho. Kandanda imeshaanza katika dimba la Benjamin Mkapa. Assalamu alaikum popote pale ulipo na kusalimu. Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar ni 0. Nafasi ya mapema, Brian cheza vizuri kabisa Beno. Du! Nafasi ya mapema kabisa Brian, namna gani? Sadio Kanute, Rasto Edward Nyoni, Gibson Mwanuke, Kibu Dennis Prosper, mpira umemtaka yeye. Rasto Nyoni, Gadiel Michael ana control mali vizuri kabisa. Pape Sakho, Pape Osman anaiomba tena, Pape Sakho! What a player! What a goal! Anasema kimya kimya. Pape Ousmane Sakho, bonge la mchezaji, anaita wenzake watu wanaochosubiri ni kunyunyiza, na atafanya nini? Anacharaza fimbu, fimbu kaichukua kwa Kongo hii. Jukwani wananyunyiza, yeye amekuja na mfumo mpya wa kushangilia. Bila shaka ni mara ya kwanza Sakho anashangilia kwa staili nyingine kabisa, akichapa bakora fimbo zile kama Kongo man. Oh wow! Tazama Sakho alichukua mara ka accelerate. Kibu Dennis akaachia mali utamu ule, gonga nikupe raha tupate. Papa akaingia ndani, amemchambua Shabani Hassan Kado katika namna ya kikatili kabisa, kijana maridadi kutoka Senegal, nyota kwelikweli, mwamba huyu amewapita tu kama upepo pale, yaani ni kama kijiji pale kimekaa, mwenyekiti mtendaji wametulia, afu wanapitiwa pale. Manjale pembeni yake yuko Alwat sana, lakini anachapa kazi. Peter Banda anajaribu kuizungusha kilo, cheza kando, mwamuzi asemaje? Oh! Refa anasema ni goal. Lantu ameshamove kwamba ni goal la pili kwa Simba, wanakataa Mtibwa Sugar. Peter Banda alinyunyiza mpira kutafuta far post. Kado anasema mpira ukuvuka goal line. Drama, drama, drama. Mwamuzi anamfuata Janet Balama alipo pale kumpa ulinzi zaidi wachezaji wa Mtibwa Sugar. Muhesa anaonyeshwa kadi ya njano kwamba rudi kati pale, na Kado na amefika pale, hawaridhishwi na kile kilichoamliwa, hususan na line 2 ambaye aliona kwamba mpira umeshavuka goal line. Janet Balama kutoka Iringa, mwamuzi wa kati akasema weka kati Ahmed Arajiga. Huyu ndo Janet Balama line 2. Wakati huo Awadhi Juma anazungumza na fourth official. Tazama hii, ulinyunyizwa mpira ule, Shabani Kado akaudaka, na tazama katika engo nyingine hii ilimiminwa ndani, akaudaka ule mpira. Line 2 akasema ameshavuka goal line. Kado anang'aka, Mtibwa anang'aka. Unao nafasi ya kushuhudia pia, akaenda kucheza mpira ule. Ni goli la pili kwa Simba.
Ingia nao ni tatizo.
Bwana unapozungumzia masuala ya kiuumbaji aliumba Mungu.
Sawa, nihitimishe hapo kwa kuwashukuru ndugu zetu kutoka Ilambwe.
Ehe.
Na poleni sana kwa msiba.
Poleni sana kwa msiba.
Tuko pamoja, Mwenyezi Mungu afunge mkanda kwenye kipindi hiki kigumu.
Au awafanyie wepesi kwenye kipindi hiki kigumu.
Naam. Kwenye habari za kimataifa tunaanzia hapa hapa barani Afrika na tuanzie nchi jirani tu pale Burundi ambapo aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Azam lakini pia akaenda biashara Mara United, si mwingine ni Bahati Vivie. Yeye amepata timu pale Burundi bana, na ameenda Messager Ngozi ya nchini Burundi. Rasmi amekuwa kocha mkuu pale na amekuwa na bahati ama CV zake zinamfanya apate timu mapema.
Kama jina lake lilivyo. Hivi huyu sio Mtanzania eh?
Ndio, wa Burundi pale pale.
Nitanishangae.
Mm.
Nitanishangae la.
Hilo walilolikataa waashi limekwenda.
Hivi Tanzania tutapata lini bahati mtu unafukuzwa timu hii unasajiliwa nchi za nje?
Sasa kuna Mtanzania kwanza nchi za nje yupo?